Taarifa hiyo mtazamaji, na kuelekeza kule Lamu ambapo utamaduni au sherehe ya utamaduni itakuwa inaanza hapo kesho. Mtazamaji wenzetu Lofty Matambo, Frida Mwaka, Kevin Mutai wapo tu katika kaunti hiyo, jarida la jimbo kule kaunti ya Lamu. Kuanzia kesho atakuwa anatujuzi ni yapi atakuwa anaendelea. Kwa sasa tuungane naye Kevin Mutai atueleze ni yapi ambayo wanatuandalia ili tuwe tayari. Najua kuna mazuri kutoka kaunti ya Lamu. Kevin Mutai.
Nikijiintroduce naweza enda.
Na mtazamaji, tupo site kisiwani Amu, tumefika kwa ajili ya kukupasha mengi kwa mapana zaidi, hususan kuhusu tamasha za utamaduni zitakapoanza hapo kesho. Na kumbuka kwamba ni picha tu na taswira mbalimbali, vitu kadhaa ambavyo tutaweza kuviangazia katika kaunti hii ya Lamu kuhusu uvuvi, mtazamaji, masuala ya bandari, tamaduni, mapishi na mengi tu ambayo tutaweza kuangazia wakati NTV na wanahabari wenzangu tutakapofika maeneo tofauti kuzuru taarifa mbalimbali. Na mtazamaji, unapoona hapo siko peke yangu, kikosi kizima kiko hapa, na pengine uweze tu kuwafahamu nikimpa mmoja sekunde 20 jina tu, matarajio yake wakati atakapokuwa hapa Lamu kwa sherehe hizi. Ukianza kwa majina tafadhali, sekunde 20.
Kwa majina naitwa Mkamburi Lydia Mwawasi, na matarajio yangu ni kwamba nitakutana na marafiki wapya wakati wa Lamu Cultural, ni learn culture zao na pia kupata biashara zaidi, expanding my network.
Asante. Mwenyekiti vipi?
Naitwa Kevin Odit, nami ninataraji kwa sababu nasikia Lamu tamu, nataka kupata utamu wa Lamu, ndio ulionileta kutoka Mombasa.
Asante sana.
Jina langu Dan Mwangi, mhariri na mtangazaji NTV, lakini Kiswahili changu hakijafika hapo. Kwa hivyo natarajia by time natoka au kwa wakati tutakuwa tunaondoka, nitakuwa nimejua Kiswahili. Lofty watani poach kwa Kiswahili desk. Lakini wamesema tuonje Lamu, mimi nataka kuila sasa.
Kabisa.
Kabisa.
Tafuna.
Tafuna, lamba vidole tukiendanga.
Kabisa. Kamanda mwenyewe umefika Lamu kutoka Kanairo, safari ilikuwa vipi?
Kwanza kabisa sijawahi kujionea maajabu ambayo nilijionea nilipofika hapa. Nafikiri mara ya kwanza kushuka kwa ndege na kupanda boti mara hiyo hiyo. Na nimeona kwamba usafiri wa Lamu ni wa boti. Nimefurahia lahaja ambayo nimesikia watu wanasema Mpeketoni badala ya Mpeketoni. Kwa hivyo natumai kuwa baada ya tamasha hii ya kitamaduni basi nitakuwa nimejifunza mengi zaidi na kufurahia pamoja na kuwajuza watazamaji wetu yanayopatikana hapa katika kaunti.
Watu umeona vipi, wako vipi, ukarimu, tabia zao?
Watu watulivu, wakarimu sana haswa, manake tumeweza kuona kwamba ni watu ambao wametukaribisha vyema. Bila shaka vile vile tumeweza kushuhudia usafiri wa hapa kwa njia ya punda. Na nakumbuka naweza sema kwamba ni tamaduni ambazo zimeweza kuwekwa kwa miaka na mikaka, na tamaduni ambazo bila shaka sisi kama Wakenya, sisi kama watangazaji vile vile tunastahili kuwajuza watazamaji wetu.
Shukran sana. Ni kipi ambacho pengine mwenzangu kimeweza kukufurahisha tangu ufike hapa siku ya jana?
Mimi kwa majina Tony Dadi, rubani wako huyu, na ile ambayo nimetamani sana kuendesha ile dau nikupeleke barabarani kama ninavyoendesha.
Shukran.
Hapa Lamu kuna maboti, na kama usadiki njoo utajionea, na kama hutakuja angalia NTV utapenda.
Wamesema ukikosa basi utalia.
Sijui kama atalia, lakini nafikiria atachekea chooni kwangu.
Asante. Basi kuna kigogo hapa Lofty Matambo, mwenyeji wa Lamu. Mtazamaji, angalia yule jamaa unamuona pale akishika yuko taarifa kule saa moja za saa moja. Leo yuko hapa Lamu. Pengine umetuandalia nini Lofty?
Mengi yapo ambayo tumewaandalia kwa sababu tumefika na kikosi kizima kama walivyokitambulisha. Huu ni udibaji tu, lakini ngoma yenyewe inaandaliwa, wanasema ni lele. Twapiga lele kuanzia usiku wa leo, tunacheza ngoma kwa ajili ya watazamaji wetu. Ehe.
Na mwenzako Frida yuko wapi?
Mwenzangu kwa sasa hivi anapakwa piko na nataraji kwamba kuna picha atakuwa anaziona baadaye, manake anaandaliwa kwa sababu anawasha kivumbi, yashaingia katika kundi la kina mama, amekaa jamvini, anapakwa pakwa pendeze, alafu mambo yawe sawa kabisa.
Wali wa mnazi pengine umepata?
Tushapata, tushakula wali na mambo yamekuwa bam bam. Ehe. Aha.
Sawa sawa. Lofty yuko na mgeni wake hapa. Pengine sijui Lofty uendelee.
Naam, asante sana. Asante sana Kevin Mutai kwa kutukaribisha. Huu ndo mwenyeji jameni, na unaambua ukifika kwa wenye chongo fumba lako jicho. Tumefumba macho kwa kuvaa vikaptula, wengine wamevaa vikoi kama kina Dan Mwangi, lakini zaidi ni kwamba niko na mwenyeji pia mimi ambaye ndiye msimamizi na meneja wa kitengo cha utalii na utamaduni Bwana Al Ahmed, ambaye atakuwa anatujuza tu Utamaduni huu na tamasha hizi ambazo kwa sasa ni miaka 20 tangu zibuniwe zina umuhimu gani katika kisiwa hiki cha Lamu ambacho kina zaidi ya wakazi 20,000? Kumbuka mtazamaji kwamba kuna visiwa vingine ambavyo vinapakana na Lamu kama Faza, kuna Manda na vile vile Pate, na wote wanatarajiwa kuja hapa, wageni kutoka maeneo mbalimbali, si Kenya peke yake, Afrika Mashariki, Afrika na pembe zingine za ulimwengu kuja mahali hapa. Mengi zaidi, wacha mwenyeji atujuze maandalizi haya kwa namna gani. Karibu sana Bwana Ali. Pengine kwa mtazamaji ambaye hajui, tupatie historia ya utamaduni huu na tamasha hizi za Amu.
Kwa hakika tamasha hili la Lamu Cultural Festival lilianza mwaka wa 2001 na miaka miwili haikuweza kufanyika kwa sababu ya mambo ya COVID-19, lakini sasa kwa mara 20 tutaweza kuendeleza tena Lamu Cultural Festival na tutarajia wageni wengi sana. Mpaka saa hizi tunavyosema mahoteli zote zimejaa, nafasi hakuna, flights zote zimejaa, mpaka tumeomba airlines kuweza kuongeza flights ili watu waweze kuja hapa. Mpaka tumepata wengine wanakuja kwa barabara kwa sababu ndege zimejaa.
Bwana Ali, ukizungumzia kwamba mnatarajia watu wengi watakuwa kiasi gani? Maelfu, malaki, mamia?
Kwa matarajio yetu tunatarajia zaidi ya watu 40,000 watakuwa kisiwani Amu ili kuweza kujionea na kusherehekea Lamu Cultural Festival.
Kwa miaka 4 kwa sababu ya mtandavu wa corona hatukuwa na tamasha hizi. Je, mlipoteza nini? Mnatarajia kuleta vipi yale ambayo yote mlipoteza katika tamasha hizi?
Kwa hakika baada ya COVID-19 utalii kwanza ulianguka sana, kwa sababu hata mahoteli wale managers walikuwa wana entrench, wanafuta kazi wafanyaji kazi. Kwa hivyo kulikuwa uchumi umeanguka kabisa. Maboti yalikuwa hakuna kazi na vijana walikuwa wameanza kuingilia masala ya madawa ya kulevya, kupora watu. Lakini saa hizi tunavyoongea, matarajio yamefufuka, yani watu wanatarajia mazuri zaidi.
Asante sana Bwana Ali kwa kutukaribisha hapa kwenu. Mwelekezi wangu anasema wanataka kuona mlo vitu vikiandaliwa. Kwa hivyo kikosi changu kujeni, nataka tumalize kimtindo mtindo hapa kabla ya kuregesha kwa mwelekezi wetu Maka. Kwa hivyo tumewaambia tangu jana katika ile promo yetu kwamba wapande boti, tuko site. Kuja Mkamburi, jamani, pia na Marianne ambaye ni msimamizi wa mauzo ndo ametufanya tuje hapa. Marianne, unatuambiaje wewe?
Tumefika hapa ndio tujienjoy na to learn the culture of Lamu.
Safi kabisa. Kwa hivyo tunawaambiaje wafanye nini? Wapande boti.
Tupo site.
Kikosi cha NTV twasemaje? Panda boti, tupo site. Karibu Lamu Festival. Asante.